Na mtazamaji, umewahi katika maisha yako au unamjua mtu ambaye amewahi kula kitu kisha kikamdhuru? Tutumie ujumbe wako mfupi bila malipo kupitia nambari 22155 ukitueleza nini alikula na kilimdhuru vipi. Pia iwapo unataka kuwasiliana nasi kupitia mtandao wa kijamii, wasiliana nasi kupitia mtandao wa Twitter @ZubeidaKananu au @KTNNews ukitumia hashtag Jukwaa la KTN. Tutakuwa tukiangazia mengi zaidi. Je, kuna kitu ambacho umewahi kula kisha kikakuathiri? Tutumie maoni yako, pia tutayajadili katika sehemu yetu ya swala nyeti, daktari akiwa anatujibia maswali yetu ambayo tutakuwa tumeelekeza kwake. Lakini kwanza, mtazamaji, tuanze kwa kuangazia taarifa kuu hii leo, tukiwa tunaanza kwa kuangazia taarifa inayohusu mgomo wa madaktari. Mtangazaji wa ishara hii leo ni William Sila. Tunaitaka serikali kuwa na nia njema wakati wa kujadili na kutafuta suluhu ya shida zinazokabili sekta ya afya humo nchini. Mtazamaji, hili ndilo ombi kuu la viongozi wa muungano wa madaktari nchini walipofika mbele ya kamati za bunge kuhusu afya, maslahi ya jamii na ile ya leba, wakitoa hoja zao kuambatana na maombi yaliyowasilishwa mbele yao mbele ya kamati hizo kuhusu mgomo unaoendelea. Wakuu hao waliliomba bunge kushinikiza uwajibikaji kutoka kwa serikali kuhusu shida zinazokumba sekta ya afya nchini. Isitoshe, wameitaka tume za serikali, mfano ile ya kuratibu mishahara na marupurupu nchini, kueleza majukumu na mchango wao katika kusuluhisha matakwa ya wafanyakazi nchini. Wametaka pia sheria kubuniwa ya kutetea usawa katika ugavi wa rasilimali nchini, kando na kuongezwa kwa bajeti ya afya. Wanakadiria kuwa takriban shilingi bilioni 8.1 zinahitajika kutimiza matakwa yaliyonakiliwa kwenye mkataba tata uliotiwa saini baina yao na serikali mwaka 2013. Mgomo wa madaktari umekuwa ukiendelea kwa muda wa siku 80 sasa.
We are asking for conditional grants to the counties in especially catering for personnel emoluments of our staff, the professionals in health sector. Because as we realize, money given to counties as lump sum, then they decide to distribute in different sectors. Sometimes they take money meant for salaries to use in doing other projects like paying tenderers and doing other projects like building roads. That's why in some counties we have had doctors go for 6 months without salaries.
Indeed, even in a court dispute that we had over the same CBA, the court had noted that the union has been frustrated to an extent that parts of the constitution have been violated. And part of our prayer then is that ending this stalemate means that the committees that are here, that's the Committee of Labor and the Committee of Health, should come out very strongly as representatives of Kenyans to hold accountable the employers of doctors in public sector, which is the government.
Mwenyekiti wa tume ya kuratibu mishahara na marupurupu Sarah Serem amefika mbele ya kamati za bunge kuhusu afya, maslahi ya jamii na ile ya leba kujibu maswali yanayohusu mgomo wa madaktari unaoendelea. Serem amesema tume hiyo imekuwa ikisawazisha mishahara na marupurupu ya wafanyakazi kwa mujibu wa sheria. Ameeleza kwamba tume hiyo baada ya kukagua utendakazi wa madaktari ilibuni mikakati ya kuona kuwa kuna usawa katika malipo ya madaktari katika kila daraja.
We realized the scope of work and the numbers that we were dealing with, it was not possible to objectively determine and give an advice in terms of remuneration without applying a system. So we went ahead and did a job evaluation, which we completed last year, 2016, and released it to the public. At that point in time, we were able to advise because they needed an advice from SRC, and it was coming in at a point when we had simply concluded the job evaluation.
Mawakili wa chama cha mawakili nchini na wale wa tume ya kutetea haki za binadamu wanatakiwa kuwasilisha ripoti mbele ya mahakama ya rufaa hapo kesho kuhusu hatua zilizopigwa katika mazungumzo baina ya viongozi wa muungano wa madaktari nchini, baraza la magavana na serikali kuhusu mgomo wa madaktari ambao umeingia siku ya 80 hii leo. Mahakama ilitwika chama cha wanasheria nchini na tume ya kutetea haki za binadamu jukumu la kuongoza mazungumzo haya. Kupitia barua yao kwa vyombo vya habari, walisema kwamba Mazungumzo hayo yamesimamishwa hii leo ili kuruhusu pande zote kufanya mashauriano kuhusu mambo ambayo bado hayajasuluhishwa. Kisha mazungumzo hayo yatarejelewa tena kesho kuanzia mwendo wa saa 8 mchana. Na tutakuwa tukikuletea mazungumzo hayo pindi atakapoanza kufanyika, na pia tutakuwa tukikuletea vikao vya bunge papa hapa kwenye KTN News. Lakini bado tukiwa katika masuala ya migomo, ni kwamba zaidi ya wauguzi 500 kutoka kaunti ya Kilifi wamefanya maandamano hadi kwa afisi ya gavana wa kaunti hiyo Amason Kingi kumtaka awahutubie kuhusu maslahi yao. Wauguzi hao wanateta kukosa kupandishwa vyeo kwa zaidi ya miaka 10 sasa baada ya kufanya kazi, huku baadhi wakidai kulazimishwa kuhudumu muda wa miezi 6 ya kupewa mafunzo kabla ya kuajiriwa, jambo ambalo wanasema ni kinyume cha sheria. Wakizungumza na wanahabari katika uwanja wa Karisa Maitha, wauguzi hao wanasema wamefanya mazungumzo na idara ya afya kwa miaka 2 sasa bila mafanikio. Wameapa kutorudi kazini iwapo maswala yao hayatashughulikiwa. Mgomo huu unafanyika wakati ambapo mgomo wa madaktari kote nchini unaingia siku yake ya 80. Hapo jana wahudumu katika vyumba vya kuhifadhi maiti pia walitishia kugoma.
We have staffs here who have worked for the last 10 years without promotions. They have been working on probation for more than 6 months, which is against the law. And we have sought the Department of Health to sort these issues for the last 2 years and are not able to do it. So today we have decided to see the governor as the county executive officer so that we are able to address, he is able to address us over the issues.
Tunamuomba Mheshimiwa Gavana Bwana Chief Malingi na Bibi Fondo ambaye alichukua nafasi ya County Secretary, tunataka vilio vyetu tafadhali mvisikize. Wananchi wanateseka kule nje, na kama takuwa ni hali ya mchezo wa paka na panya, basi Malingi ni aende nyumbani, Kingi pia aende.
Wahudumu wa afya kwa kimombo clinical officers pamoja na maafisa wa maabara katika kaunti ya Embu wamesimamisha shughuli za kazi na kuanza mgomo. Maafisa hao wanaohudumu katika hospitali ya Embu wamegoma kwa kigezo kwamba kaunti ya Embu imekosa kuwalipa marupurupu yao na hata kuwapandisha daraja. Wamedai kuwa maafisa wakuu wa kaunti ya Embu wamewatelekeza na hata kukosa kushughulikia changamoto zao. Wakizungumza nje ya makao makuu ya kaunti ya Embu, wawakilishi hao wamesema kwamba kinyume na madaktari na wauguzi wanaopokea marupurupu ya shilingi 20,000 wao wamepuuzwa. Zaidi ya wafanyakazi 2,000 kaunti ya Embu bado hawajapewa nyongeza ya mishahara.
And it is very unfortunate when some other people have been given, like the nurses and the doctors, there are negotiations going on, and we as other professionals, we have been denied.
Kama sasa tuko hapa hatujapata mshahara wa January, hatuna marupurupu, hata risk allowances sisi hatupewi. Sasa tungetaka kujua kutoka kwa kaunti hii yetu, kwa nini kuna watu wengine wamepewa kazi wanalipwa na wengine hawalipwi?
We as Embu chapter, we have said we are going to demonstrate until we get our allowance.
Gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong amewarai madaktari nchini kukubali mgao wa fedha unaopendekezwa na serikali ili kusitisha mgomo unaoendelea. Akihutubu akiwa mjini Busia kwenye hafla ya kuwapa barua za ajira zaidi ya walimu 400 wa shule za chekechea, Ojaamong amesema kuwa kupitia baraza la magavana, serikali za ugatuzi ziko tayari kuendeleza mazungumzo ili kuimarisha hali ya afya humu nchini.
We are willing to discuss with doctors. The CBA they are talking about is an illegal CBA. It was not, it was drafted by the former government, signed by a minister who was not in his current government, illegally in somewhere in a hotel. It was not registered. So we say we want to discuss with the doctors so that they can resume duty. But it's not that we don't want to pay them. And there are so many other problems that are affect our hospitals, health institutions, that we must address.
Tuingie sasa katika masuala ya siasa ambapo muungano wa NASA sasa unatambuliwa kwa mujibu wa sheria. Hii ni baada ya viongozi wa muungano huo Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula kuwasilisha kwa afisi ya msajili wa vyama vya siasa makubaliano waliotia saini mapema leo. Kwa mujibu wao, muungano wa NASA umebuniwa sio kuwa chambo ama chombo cha kisiasa, bali nia yao ni kutetea haki za Wakenya na kutimiza mahitaji yao. Wametaja nguzo 7 zinazowaelekeza Ikiwemo kuleta uwiano na utangamano nchini, kusuluhisha mizozo ya tangu jadi, kuleta usawa wa wanawake, vijana, watu wanaoishi na ulemavu na jamii zilizotengwa, kulinda ugatuzi, kuimarisha uongozi, kutetea haki za kimsingi pamoja na kukabili umaskini na ukosefu wa ajira. Wamesema wataheshimu sauti ya mwananchi kuhusu atakayepeperusha bendera ya urais ya muungano huo na kuwa yeyote atakayekiuka makubaliano waliotia saini ataondolewa kwenye muungano huo.
We shall not tolerate conflict of interest between public and private affairs. Every one of us will disclose their financial interests on appointment so that we ensure that there is no potential for personal benefit from the policy decisions that they make. We shall demand of our members and appointees to take moral and political responsibility for misconduct, failing which they shall stand dismissed. What we are saying here is that NASA government will have zero tolerance to corruption. No ifs, no buts. There will be no sacred cows in the NASA government.
Mtazamaji, tutakuwa tukikuletea mengi zaidi kuhusu matukio ya kisiasa ambayo yameshuhudiwa humu nchini. Pia kuna usajili wa wafungwa ambao umeanza rasmi hii leo. Tutakuwa tukikuletea taarifa hizi kwa kina katika taarifa zetu za mwendo wa saa 1. Pia tukiangazia ule mgomo wa wahadhiri ambao pia unaendelea humu nchini na kutatiza elimu na katika vyuo vikuu vya humu nchini. Usikose kutazama taarifa zetu za mwendo wa saa 1 ukiwa naye Ali Manzu aweze kukupasha mengi zaidi. Muda usiokuwa mrefu tutakuwa tukiingia katika sehemu yetu ya swala nyeti. Usiende mbali.